Mimi singependa sana wasanii tuzidi kushuka badala ya kupanda. Na wengi tunasema ya kwamba tukifika kipindi cha uchaguzi tunathaminika, baada ya uchaguzi hatuthaminiki. Hasa hili linatokana na namna mwenyewe unavyojiposition kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Waliojiposition vizuri bado thamani yao ipo, na ndio maana mtaona bado wanaendelea kufanya kazi na serikali inaendelea kuwatambua. Lakini si tu mzigo kwa serikali, lakini pia msipojitambua na kujithaminisha wenyewe, hata makampuni hayo atazidi kuchukua watu wa kutoka nje na nyinyi mlioko hapa ndani mnaachwa. Kwa hili la pili ni la kwenu, mtaona namna gani mnaweza kunipa mawazo kwamba wale ambao hawataki kujitambua tunawachukulia hatua gani ili wasiendelee kuumiza na kudhalilisha tasnia yetu. Nimemwona mtu mmoja yuko Ghana kule, ule moshi unavotoka ni kama wa bangi, na tayari nimeshaongea na rafiki yangu gavana wa Ghana pale, wanisaidie kumfuatilia Harmonize anatumia bangi au sigara, na kama atakuwa anatumia bangi akitua hapa ni lock up moja kwa moja. Namna unavyojithaminisha ndivyo ambavyo na serikali itakavyokuthamini. Huwezi kuwa msanii unataka kubeba image ya Tanzania alafu sisi tunapambana na madawa ya kulevya, wewe. Sasa nimemwambia gavana mwenzangu kule nisaidie kumcheki, hiyo ni kijana wangu, na bahati mbaya ninamlea. Kwa hiyo hakuna atakaye kuja kuniambia ni sawa sawa na baba anafanya kazi mahakamani alafu mwanaye anafanya makosa. Anaweza akatumia pia mahabusu kama sehemu ya kumfundisha adabu mtoto wake. Tatizo moja kubwa ninaloliona, na hili msipobadilika wasanii mtabaki kutumika, hamna umoja. Mtalaumu serikali, mtalaumu Chama cha Mapinduzi, mtalaumu yoyote yule, lakini tatizo liko kwenu, hakuna umoja. Sasa matokeo ya kutokuwa na umoja ndio yanaweza kufanya hata hii mipango mingine yote isifanikiwe. Masanja amesema kwamba kuna viongozi wanasikiza wanakula kona, lakini nyinyi ndio mnawakatisha kona. Mnaweza mkafanya mkutano kama huu mkamaliza, baadaye ikaibuka kundi sisi limetokea wapi? Sasa wengine tunawafahamu, namkumbuka ndugu yangu Mafufu. Si yuko wapi? Mafufu yupo? Na? Mafufu namfahamu na atakuwa amenuna kwa sababu moja tu, alikuwa naoa nikamwambia sina hela ya kukuchangia. Sasa kuna wengi hapa unakuta mimi wote nawafahamu. Sasa wengine mnakuwepo hapa mnapiga majungu kwa sababu tu ulitaka hela, akakwambia yule mtu kwa kipindi hiki sina nini. Lakini katika watu waliokula hela pia na yeye amekula hela yangu nyingi tu, na mipango mingi ya uongo ambayo haijawahi kutekelezeka. Sasa mimi nawafahamu na nisingependa kwenda mmoja baada ya mwingine. Na bahati mbaya kama nilivyosema pale mwanzoni, nafasi yangu haifanani na nafasi ya kwenu. Ningefurahi sana kama mngekaa kwa umoja, mkakubaliana vizuri. Kuna mipango tutaipanga hapa kwa ndugu zetu wa Kongo, lakini watazungukana wa Kongo wenyewe. Watakuja upande wa pili watatoa taarifa, unafahamu yule kwanza kule alifanya 1 2 3, mkimpa ukibali. Haya hayasaidii, hamjengani. Msiharibiane nyinyi kwa nyinyi. Ningetamani tujengane.